Jamii imetakiwa kuzitambua pamoja na kuzitembelea sehemu mbalimbali za kihistoria zilizopo katika kisiwa cha Pemba bila kungojea wageni kutoka maeneo mengine kuja kutembelea maeneo hayo. Wito huo umetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhra Mgeni Othman, alipotembelea mbuyu wa kihistoria uliopo Mtangani, wilaya ya Mkoani Pemba, ambao unaelezwa kuwa mvumbuzi mashuhuri wa Kireno Vasco da Gama aliwahi kufika katika maeneo hayo mnamo mwaka wa 1523.
Kijiji cha Mtangani ambapo tumekuja kuona mbuyu mkubwa huu ambao una historia kubwa sana. Mbuyu huu unasadikika kwamba Vasco da Gama ambaye ni Mreno alikuja katika mbuyu huu 1523, ambapo Vasco da Gama huyu alikuwa ni mgeni kutoka Ureno. Kwa kweli hichi ni kivutio ambacho tunajivunia hapa kisiwani Pemba. Ni kivutio kizuri cha mambo ya kale, na huu mbuyu hapa ni mbuyu ambao haupatikani popote kwa Zanzibar hii. Huu ni mbuyu mkubwa kwa Zanzibar, yani Unguja na Pemba.
Akitoa historia fupi ya mvumbuzi huyo, mkuu wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Pemba, Hamisi Seif, amesema wakati Vasco da Gama akiwa safarini kuelekea India aliweka kituo kwenye eneo hilo na aliwahi kuweka alama katika mbuyu huo mkongwe wa kihistoria.
Kwa kumbukumbu hiyo tulionayo ni kwamba mbuyu huu uliwahi kutembelewa na mvumbuzi Vasco da Gama katika miaka 1523. Alipofika hapa Vasco da Gama ni katika wakati ule wa kawaida ya wavumbuzi wengi waliotoka kule Ureno, akina Bartholomew Dias, akina Francis Columbus, akina Marco Polo, akina Almeida na wengine. Lakini Vasco da Gama aliwahi kupita katika sehemu hii, na wengi waliokuwa wakipita katika wakati ule walikuwa wanakwenda safari za India, walikuwa wanakwenda India. Na Vasco da Gama alipita hapa Pemba na akafika hapa kwenye mbuyu huu ambao ni mbuyu wa Mtangani, ni mbuyu wa kumbukumbu.
Naye mzee Masudi Ali Masudi, mzaliwa wa Mtangani, ameeleza kile ambacho alipata kuhadithiwa na wazee wao juu ya mbuyu huo na kijiji hicho cha Mtangani.
Mimi nilibahatika kuishi nikiwa na bibi na babu, na kwa kuwa wazee hao walikuwa ni wazee wa asili, ndio waliokuwa wakitupa maelezo kupitia eneo hili kwamba ndio chanzo cha Mtangani wenyewe, kwamba sisi watu wa Mtangani tulishushwa hapa kupitia kwa Wareno. Sasa huko mbele tulikwenda kama ni wakulima tu na maeneo yaliyokuwa mazuri tena watu wakahamia, lakini asili ya Mtangani hasa ni hapa. Msikiti mkuu wa Mtangani ulikuwa ni huo hapo, na huo kwa mjibu wa maelezo inasemekana kwamba wakati huo kichaka hawakisubutu kusali sala ya Ijumaa, kwamba sala kwa wakati huo ilikuwa mwazini anapoazini ukamsikia huwezi kuweka sala nyingine ya Ijumaa.
Mmoja wa wageni aliyeambatana na afisa mdhamini huyo katika eneo hilo, Bilaura Basel, ameeleza kufurahia kufika katika eneo hilo na kujionea mbuyu huo mkongwe wenye historia kubwa kisiwani Pemba.
So here we are by this fantastic baobab tree, and we've been working on a project in the north of Pemba looking at how baobab trees have been used for rope making traditionally. So all of the scars that you can see on this tree, sometimes people come and they write on them, but sometimes they come and they take large chunks from the tree and then they use the fibre inside to make rope and fish nets. And then the tree heals itself. So it's a wonderful example of sustainability, because here is a natural tree just growing, but then all these cultural affiliations. So we have the words on here that people have written. There are also some ritual and spiritual practices that occur with these trees. And this one is really huge. Look at it, it's massive. It goes up hundreds, not hundreds, but a lot of meters.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali.
Audio Jungle.